Lipi jema? Ni vyema kuzuia migogoro isitokee au ni vyema kusubiri migogoro itokee ili tuanze kuitatua?
Ni swali lililoulizwa na askofu wa makanisa ya Chemchemi ya Uzima Duniani Profesa Ebenezer Mwang'ombe lililobangua vichwa vya waumini wa kanisa hilo lililopo Uzuri Center kwa Mbonde, picha ya ndege huko Kibaha mkoani Pwani. Msikie profesa huyo akieleza zaidi katika ibada hiyo iliyofanyika leo Septemba 21, 2025 kwa waumini hao. Msikie profesa huyo akieleza zaidi katika ibada iliyofanyika leo Septemba 21, 2025 mbele ya waumini hao.
Ni kweli. Kwa hiyo ni vyema kuzuia kabisa migogoro isitokee, hata kwenye familia zetu, hata kwetu sisi binafsi, kuliko kuacha itokee alafu tuanze kuhangaika na namna ya kutatua. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna migogoro mingine ikishaanza huwa haishi. Halo? Utautatua leo, mtasema mmemaliza, baada ya muda fulani tena unaibuka vile vile. Lakini kama ungezuiwa usitokee, hayo yasingetokea. Halo? Hiyo ni kweli, sio kweli? Kwa hiyo ni vyema kuzuia kuliko kuacha itokee, kwa sababu ikishatokea pia ni gharama, inachukua muda mwingi, wakati mwingine inachukua hata fedha ili kuweza kuisuluhisha na kuitatua. Lakini vile vile unaweza ikaitatua, lakini bado baadaye kukawa na malipizi.
Aidha, askofu huyo akagusia uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Isipokuwa wewe tiki tu kwa yule unayeona kwamba ni sahihi kwako, lakini sio kujiingiza kwenye makundi ya kuvuruga amani ya nchi, maana hilo halitakuwa ni jambo jema, si ndio? Kwa hiyo ndio sababu pia somo hili ukiangalia linaingia katika maeneo mengi kwamba hakuna haja ya kutatua migogoro kama umeenda katika njia sahihi, kwa sababu mgogoro hautatokea. Lakini usipoenda katika njia sahihi, maana yake utasababisha migogoro ambayo isingetakiwa itokee, lakini kumbe mahali fulani tu ulikosa umakini, kwa hiyo mambo yakaenda kinyume cha utaratibu.
Baada ya Profesa Mwang'ombe, aliyefuata katika mahubiri ni nabii mwanadada Frida Nzovu ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hilo lililopo Kibaha Tulivu Center kwa Mbonde, akigusia maombi na kazi.
Tungekuwa tunabarikiwa katika maombi, hakuna Mkristo ambaye angekuwa maskini.
Ndio kabisa.
Hakuna Mkristo ambaye angekuwa nani?
Maskini.
Warokole kwa kuomba.
Yeah.
Tuko bidii.
Sana sana sana,
Tuna bidii sana katika kuomba. Tuko bidii sana katika kuomba.
ndio
Baraka zingetoka katika maombi.
ndio, hata moja kabisa.
Hakuna mrokole ambaye angekuwa maskini. Maombi unayoomba hayawezi kuleta baraka.
Maombi ndio kabisa, ndio.
Ila maombi yanatimiliza kile ambacho nakifanya cha kazi ya mikono yako.
Amina, amen, amina,
Maombi ni kuomba. Unaomba ulinzi katika biashara, unaomba ulinzi katika kazi, unaomba ulinzi katika uzao wako, unaomba ulinzi katika ndoa, unaomba ulinzi katika ndoto za maisha, unaomba ulinzi kwa ajili ya ulinzi wa familia yako.
amen, amina, amen, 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 amina, amina, ndio, amen, amina,
Maombi hayaleti baraka. Maombi hayaleti baraka, ila baraka ziko ndani ya utoaji. Maombi yanatimiliza kile ambacho nakifanya.
ndio, ndio, yes,
Maombi tunatuma katika kazi. Maombi huwa tunatuma katika ndoa. Maombi huwa yanakwenda kuachilia ulinzi katika biashara.
ndio, amen,
Maombi hayabariki. Wewe unasubiri muujiza. Muujiza unakukuta ndani ya kazi.
ndio, ndani ya kazi, ndani ya biashara,
Muujiza unakukuta ndani ya biashara. Muujiza unakukuta ndani ya biashara unayofanya.
ndio,
Muujiza unakukuta ndani ya kile kitu unachokifanya.
amina, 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 amina,
Muujiza hakukuti ukiwa umelala, ukiwa umekaa, muujiza haushuki. Biblia inasema asiyefanya kazi, kwa mtu kama hajafanya kazi, hata kija kwako kumnyima chakula sio dhambi.
na asire, yes, ni sahihi kabisa.
John Israel, Banda Media, Kibaha, Pwani, Tanzania.